Wewe mwenyewe haujaona wala haujasikia. Lakini pale verse 10 inatuambia nini? Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Yaani kupitia kwa Roho Mtakatifu Mungu amekufunulia. Unajua uko na ule ufunuo ya kwamba siwezi nikajua kabisa ni kitu gani, lakini ninachojua katika moyo wangu ni mambo ambayo ni makubwa. That is why dada ambaye anaitwa Rebecca Soki Kalwenze akaimba akasema ya kwamba kile ninachojua umekijua kivipi? Kimefunuliwa kwako wewe ambaye umekaa ndani yake Mwenyezi Mungu, wewe ambaye unasoma neno lake Mwenyezi Mungu, wewe ambaye uko katika morning glory, wakati ambapo tunashare neno hili, tumefunuliwa ya kwamba na tumeona mambo ambayo Mungu ametenda. Steve Crown ametuimbia ya kwamba you are great and everything written about you is great. So tunafunuliwa kwetu sisi ya kwamba mambo ambayo Mungu anatenda ni mambo ambayo ni makubwa, mambo ambayo ni great. Amen. So tunajua vizuri kama wanaligi ya washindi ya kwamba Mungu hatendi mambo hivi hivi. Anayotenda ni mambo ambayo ni makubwa. Ushuhuda wa jana ulisikia dada ambaye ameugua kwa miaka, amefanyiwa all the tests mpaka wakati ambapo zilipelekwa South Africa. Imagine wewe uko Kenya, lakini samples zako zipelekwe South Africa. Huko ndiko ambako wanaenda kupata magonjwa yako ama kile ambacho kimekuwa kikusumbua. For 5 years madaktari hawajui wanatibu nini. Mungu anafanya muujiza, wanapata kumbe hili jambo ndilo limekuwa likimsumbua, hapa ndipo pamekuwa na tatizo, na unapewa dawa na unaendelea na kupona. Mambo makubwa ambayo Mungu anaweza akatenda. From 90 kilograms, wewe unajua mtu ambaye ni wa 90 kilograms, unashuka chini mpaka 40 kilograms, 50 kgs zote zinaenda dakika hiyo moja tu. Unadhani watu wataongea nini? Unadhani kwa mitandao watakusengenya vipi? Kwa WhatsApp groups watakusengenya vipi? Watasema nini? Hata utakuwa na nguvu ya kutoka, hata utakuwa na nguvu ya kwenda kazini. Ukitembea tu ni sauti tu za watu unasikia hata huku nyuma nyuma tu. Lakini kuna Mungu, haleluya, ambaye neno linatuambia siku ya leo ya kwamba mambo ambayo jicho halikupata kusikia, kuona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Sikiliza nikwambie, mimi niko hapa nikupatie challenge. Nikwambie hivi, mambo ambayo Mungu amekuandalia, what God has, the word yani kukuandalia, prepared for you, ni mambo ambayo ni makubwa. Mambo ambayo Mungu ameandalia hiyo biashara yako, hiyo ndoa yako, hao watoto wako, hiyo kampuni yako, masomo yako, mambo ambayo yako mbele yako, your future imebeba mambo ambayo ni makubwa sana. Sasa kitu ambacho tunatakikana kufanya ni nini? Kaa vizuri na Mwenyezi Mungu. Mpende huyu Mwenyezi Mungu. Wewe usijichanganye. Usidhania kwamba utatusi watu, utachukua hongo, utasumbua watu, watu walie kwa sababu yako, na uexpect 1 Corinthians 2:9 iwe effective kwa maisha yako. Haitafanyika. Wewe penda Mungu, nyenyekea, tii neno lake Mwenyezi Mungu, tembea sawa sawa na neno lake Mwenyezi Mungu, mengine muachie. Utaleta ushuhuda hapa. Useme Eva, 19th February, Mungu alipotupatia 1 Corinthians 2:9, mimi sikuwahi sikia mambo haya, sikuwahi ona mambo haya, hata haikunikujia katika moyo wangu mambo kama haya yanaweza kafanyika. Mimi Eva niko katika magoti, ninamwaga machozi ya furaha. Sikuwahi dhania kwamba nitafika hapa, sikuwahi dhania watoto wangu watafika hapa. Haleluya! Sikuwahi dhania kwamba Eva ati nitatembea hivi nikiwa mzima mzima. Daktari walinipatia Matokeo ambayo yalivunja moyo. Wengine wakaja hospitalini wakiwa na ujumbe ambao si mzuri, wakarudisha nyumbani ujumbe ambao ulinigusa vibaya sana. Sikuwahi dhania kwamba Eva Mungu atanirudisha, lakini leo hii urejesho ambao Mungu amenitendea, mambo makuu ambayo Mwenyezi Mungu amenitendea, sikuwahi fikiria. Acheni Mungu wangu aitwe Mungu. Jamani, Eva nimejua ya kwamba kuna Mungu. Yes, I know ya kwamba there is a God. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda Mungu, kaa vizuri na Mungu. 1 Corinthians 2:9.